Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie tozo kwenye gesi ya magari. Tumekosea. Na Mheshimiwa Waziri Omwana wa Mukazi Mwigulu, unisikilize. Kwa nini unaweka pesa kwenye gesi? Kwa nini gesi? Na watu wengi hawataki kuzungumza. Sisi gesi kwetu ni kinga, ni usalama, kwamba endapo kuna katizo kwenye ugavi sisi tutabaki salama. In case of disruption in supplies in the Gulf, we will be safe here. Sasa dawa ni kuwahimiza Wanatanzania watumie gesi nyingi, mwape kichocheo kusudi moja, tuwe salama kwa vyombo vya usafiri. Pili, itakapotokea katizo tutakuwa hatuna tatizo. Lakini mnatafuta pesa, mbona mnaziacha zinapita? Malori yote yanayopita hapa yanalipa ushuru, yanalipa tozo. Kuna magari yanapakia mafuta Zambia, yanakwenda kushusha mzigo Mombasa, yanaharibu barabara za Bashungwa. Kuna mengine yatoka Rwanda, mamjui kwa nini? Kama mtu haelewi nije nimueleze. Mheshimiwa Waziri, nakuomba leta wataalamu wako nikueleze. Magari ni 400, magari ni 400, na kama gesi ni nzuri, niliwaambia mwaka jana ya serikali mangapi? Juzi nimeona Prado tena na namba A. Prado ya namba TZA ndio inakuja imewekwa mtungi wa gesi. Kwa nini hamkuwekwa kwenye hizi VXR? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe ndugu yangu, hapo tumekosea. Hiyo shilingi 300 muiondoe, watu wote waingie, tuwe salama na tatizo la mafuta. Tukishakuwa salama tutajiweka taratibu. Nahitaji muda nikuonyeshe pesa zilipo. Magari ya nje yanayopita hapa hayatumii mafuta hapa Tanzania, hatuna lolote. Shughuli nyingine ni kusaidia shughuli na kuweka mazingira mazuri ya biashara.